Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Ahmad ilaykum Allah tabaraka wa ta'ala alladhi waffaqani wa iyyakum an najtami'a fi hadha albayt alma'mur masjid almazru'i, sailan Allah tabaraka wa ta'ala kama jama'ani wa iyyakum an yajma'ani kadhalika ma'akum ma'a habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fil janna, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Qala Allah ta'ala: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wa qala aidan: wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi'idhnillah. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. فبهذه الآيات الذي جعلتها فاتحة القول أكون معكم في مادة بعنوان فتاوى العلماء المتعلقة بأحكام الصيام. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana mimi pamoja na nyinyi katika msikiti huu, na kama inavyojulikana kwenye hii daura na daura ambazo zimetangulia kwamba huwa mimi muqaddim wa barnamij, lakini Ustadh Al-Fadil Al-Sheikh Abu Bilal amenichagulia mimi pia akanipa maudhu. Kwa hiyo juhudul muqil ndiye ambayo nitatumia katika kuzungumzia hiyo maudhu, na kwa husnul hadhi amenichagulia maudhu ambayo sitatumia maneno yangu na nitakuwa nakosa adabu kutumia maelezo yangu, bali nitakuwa natumia maneno ya ahli ilm ambayo wameyasema kupitia miangaza ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maudhu ambayo itakuwa nayo ni kuzungumzia fatawa za maulama ambazo zinafungamana na masala ya saum. Hapana shaka kwamba ahlul ilm wametoa fatawa nyingi ambazo zinahusu masail ya saum, lakini Tutachagua baadhi ya fatawa ambazo kwa mtazamo wetu zitakuwa ndizo zinaendana na matukio ambayo yanatupata mara nyingi, upande wa wanaume na upande wa wanawake, fatawa ambazo zitakuwa zinahusu masail ambayo ni ya somo. Mwanzo nimeanza na kauli ya Allah tabaraka wa taala anaposema, fala wa rabbika la yu'minun. Fala, ima useme ni taukid au useme kwamba ni la ambayo ni ya nafia au iwe ni lam ambayo ni ya qasam. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa jina lake, fala wa rabbika, hakika ninaapa kwa jina la Mola wako. Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anaapa. La yu'minun, haiwezekani waja wakawa na imani ya kikweli, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuchague wewe uwe ndiye hakimu kwa yale ambayo wametofautiana baina yao. Na miongoni mwa masail ambayo umma umeikhtilafiana bidayatan min ahli alilm ni masala ambayo ni ya saum. Idhan alhali ambayo inahitajika ni arrujuu ila alkitabi wa sunna, ni kurudi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala alfahmi sahih, kupitia ufahamu ambao ni sahihi, alladhi huwa fahamu salafina salih, ambao ni ufahamu wa wema wetu ambao wametangulia. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasiwe na wasiwasi, wasione uzito kwa hukumu ambayo wewe umeitoa. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wajisalimishe kwa dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, taslima, kujisalimisha ambako kumekamilika. Aya nyingine tukastaja, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, na hakika hatukumtuma mtume yote illa liyutaa, isipokuwa lengo la kumtuma ni kwamba huwa anakuja na maonyo, huja na mafunzo, na yale mafunzo ambayo anakuja nayo inabidi umma ambao yuko nao wamtii na wamsikilize na wamuamini kwa yale ambayo anawaambia. Pia kwa munasaba wa maudhu tukataja kauli ya Allah, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mmeamini, imefaradhishwa alaikum, juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhisha kwa wale ambao walikuwa kabla yetu, la'allakum tattaqun, na iwe saumu hiyo ndiyo sababu ya uchamungu. La'alla tuite ni ya taraji au la'alla tuiseme ni ya tahqiq, kwa sababu attaqwa, anayetekeleza taqwa si Allah bali ni waja wake Allah tabaraka wa taala. Kwa la'allakum tattaqun yaweza ikabaki kwa maana ya taraji, kwa sababu watakaotekeleza jambo la uchamungu ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwao ndiko ambako kuna matarajio kama hayo. Na yawezekana ikawa ni ya laalla ambayo ni ya tahqiq, ya kwamba ndiyo uhakika wa uchamungu. La'allakum tattaqun, ndipo mtafikia kuwa ni wachamungu wa kikweli kwa sababu ya kutekeleza ibada ya saum. Ndani ya aya hiyo na aya ambazo tumezitaja na aya hii ambayo inazungumzia masaili ambayo ni ya saum, tunakuja kutaja baadhi ya aqwal za aimma ambazo zinaonyesha kwamba ma min hukmin min ahkami alislam, hakuna hukumu yoyote miongoni mwa ahkamu za Kiislam isipokuwa kuna uhusiano wa maneno ya maulamaa ambayo watayasema kwa ajili ya kubainisha kama ni aya au hadithi. Na katika kutoa maneno kama hayo kubainisha aya au hadithi, ndipo utakuta baadhi ya kauli zitakuwa zimekubaliana na ufahamu ambao ni sahihi wa aya. Nyingine yawezekana ikawa ni ijtihadi ya alim, lakini akawa amesema kinyume na ile aya labda ambavyo ilikuwa inakusudia, kwa sababu qala ahadu salaf, mmoja katika wema waliotangulia amesema miongoni mwa maulama, walalimu qad yazillu wala budd, walalim qad yazil, na mwanachuoni qad yazil, anaweza akateleza, Wala budda, na hapana budi kwamba ahadul ulama katika taalifat, katika khutab anaweza akateleza. Walalimu qad yazil wala budda, na mwanachuoni anaweza akakosea, wala budda, na hilo jambo halina budi. Idh laysa bimaasumi, kwa sababu huyo mwanachuoni hajafanya nini? Hajalindwa kwa kuteleza na kwa kukosea. Fala yalzam qabuli kulla qawlihi, si lazima tuchukue kila kauli ambayo mwanachuoni anaisema, bal wayutraku qawluhu liqawli almasumi, bali yawezekana na ndio lazima tuache kauli wakati mwingine kauli ya mwanachuoni liqauli almasumi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio maasum. Kwa hiyo wakati tukiona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaona maneno ya ahadul ulama ambayo yawezekana kwa sura tukaona kuna mgongano, bila shaka tunaenda moja kwa moja kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Hapo ndipo katika fatawa ambazo tutakuja kuziona yawezekana zikawa na sura ya mgongano, na fatwa ambayo inabidi tuichukue ni fatwa ambayo itakuwa iko chini ya miiyar ya kitabu na sunna, ambayo itakuwa chini ya mwangaza na vipimo vya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Abu Hanifa, amesema Imam Abu Hanifa rahimahullah, mukhatiban ashabahu, akiwaeleza wafuasi wake, in tawajjaha lakum ad-dalil, wakati ikielekea kwenu dalili, faqulu bihi, semeni kupitia dalili hiyo. Waqala aidan, na akasema tena, la yahillu li ahadin an ya'khudha biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, hairuhusiwi kwa yoyote, na anawaambia watu wake, wanafunzi wake, haifai kwa mtu yoyote achukue kauli yetu ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, kama hajajua kauli hiyo tumeitoa sehemu gani. Waqala al-Imam Malik rahimahullah, innama ana basharun ukhti wa usib fandhuru fi qawli, hakika mimi ni binadamu kama nyinyi, ukhti ninakosea, wa usibu na pia ninapata, fandhuru fi qawli, angalieni katika kauli yangu, fakullu ma wafaqa alkitaba wassunnata fakhudhu bih, kauli yangu ambayo itakuwa imekubaliana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume, fakhudhu bihi, chukueni kauli kama hiyo. Wama lam yuwafiq alkitaba wassunnata fatrukuhu, na kauli ambayo haijakubaliana na kitabu na sunna, acheni kauli hiyo. Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullah, na Imam Shafi'i akasema, kullu ma qultu wa kana 'ani an-nabii sallallahu alayhi wasallama khilafa qawli, maneno yoyote ambayo nimeyasema na ikawa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama khilafu qawli, kuna maneno ambayo yako kinyume na kauli yangu, mimma yasihu, yoyote ambayo yamesihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa hadithu nabii sallallahu alayhi wasallama aula wala tuqalliduni, hakika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aula, ni bora yachukuliwe, wala tuqalliduni, na wala msiniigize mimi, msinifuate kichwa mchunga kama wanavyosema. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah, na amesema Imam Ahmad, ra'yu Shafi'i, rai na kauli ya Imam Shafi'i, wa ra'yu Malik, na rai na kauli ya Imam Malik, wa ra'yi Abi Hanifa, na kauli na rai ya Imam Ibn Hanifa, kulluhu indi ra'yun, hizo zote kwangu ni rai, wa huwa indi, na hizo rai kwangu mimi sawa, ziko sawa. Wa innama alhujjatu fil athar, hoja ambayo inafaa tuizingatie fil athar ni katika yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika dalili kutoka kwenye Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rahimallahu alqa'il, na Allah tabaraka wa taala amrehemu Mtu ambaye alisema alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa khulfa fihi mal ilmu nasbaka lilkhilafi safahatan baina an-nusus wa baina ra'yi safihi kalla wala nasba al-khilafi jahalatan baina ar-rasuli wa baina qawli faqihi kalla wala radda an-nusus ta'ammudan hadharan min at-tajsimi wat-tashbihi hasha an-nusus min alladhi rumiyat bihi min firqati at-ta'til wat-tamwih. Nasema elimu ya kikweli ni qala Allah, ni amesema Allah, qala rasuluhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sahaba, amesema masahaba, laisa khulfun fihi, hakuna tofauti katika maneno kama hayo, hakuna mgongano katika maneno kama hayo. Mal ilmu nasbaka, ni maneno gani, ni elimu gani ambayo inakufanya usimame lilkhilafi, kwa kuleta utata, safaha, kwa sababu ya ujinga ambao unakuwa labda uko nao, baina nususi, kati ya nas na dalili ambazo ziko ndani ya Qur'ani au Sunna, wa baina rai faqihi, na kati ya rai ya mtu ambaye ni faqih, ambaye ni alim. Kalla, koma, wacha tabia kama hiyo. Wala nasba alkhilafi jahalatan, na wala usiweke khilaf, usijengee khilaf kwa sababu ya ujinga ambao uko nao, baina rasuli, kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baina qawli faqihi, na kati ya kauli ya mtu ambaye ni mwanachuoni. Kalla wala radda nususi ta'ammuda, koma na uache tabia hiyo. Wala radda nusus, na wala usipinge dalili za Qur'an na Sunna ta'ammudan, kwa kusudi, hadharan min at-tajsim, ukiwa unakimbia ya kwamba hutaki kufanya tajsim wala tashbih, na wala hutaki kufanya tashbih. At-tajsim wa tashbih ni masala ambayo yanahusu aqida, kwa wale ambao wanaogopa kusema kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho, Allah tabaraka wa taala anasikia, Allah tabaraka wa taala anaona, Allah tabaraka wa taala ana ilmu, wakaogopa kutafsiri sifa za Allah subhanahu wa taala. Allah ana uso, wanaogopa kusema neno kama hayo kwa sababu hadhara min at-tashbihi wa tamthil, wanaogopa kusema hivyo kwamba wamemfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe. Hasha, haiwezekani. An-nusus, dalili zimesafishwa, min alladhi rumiyat bihi, kwa ile sifa ambayo wamezitupia dalili kama hizo, min firqati at-ta'tili, kwa makundi ambao wanaitwa al-mu'attila wa tashbihi, na makundi ambao wanaitwa al-mushabbiha. Lengo la kutaja maneno haya, pamoja na kwamba yamechukua kwetu dakika, naqulu hadha, tunasema maneno haya ma hubbi ulama, pamoja na kuwapenda maulama, wa tabjilihim, na kuwaheshimu, wa tanzilihim manazilahum, na kuwateremsha katika vyeo vile ambavyo wanastahiki, tunaweka kwenye vyeo ambavyo wanastahiki. Kaifa la yakunu kadhalika, na kwa nini isiwe hivyo? Haithu annana nanhalu min ma'inihim fiqhan adhba, hali ya kuwa tunachota kutoka katika chemchem zao fiqhan adhban, elimu ya fiqh ambayo ni tamu, wa min nab'i furati ladhatin lisharibin, na tunatoa katika mito yao. Furat ni asli ya mto ambao unapatikana wara al-Iraq, sehemu za Iraq ndio Furat, Dujla na Furat. Lakini inatumika hapa kwamba maulama elimu zao vitabu vyao ni sawasawa na mto wa Furat. Kwa hiyo tunachota kutoka ndani ya mto huo ladhatan lisharibin, vinywaji ambavyo ni vitamu kwa watu ambao ni wanywaji. Fajuhuduhum la nunkir, juhudi zao hatuzikatai. Wa arauhum la nahqir, na rai zao hatuzidharau. Nusallimu lahum al-imama, tunasalimisha kwao uongozi wa ilmu. Wala nataqidu fihim al-isma, lakini hatuitakidi kwao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda wasiteleze au kukosea. Maneno ambayo nimeyatangulia kusema, wala alim qad yazillu wala bud. Idhan ahibati fillah, kwa haya maneno ambayo nimeyatanguliza hapa, napenda tuanze moja kwa moja kueleza fatwa ya kwanza ambayo tumeichagua katika masala ambayo ni ya somo. Fatwa ya kwanza ambayo tumeenda kuichagua katika masala ambayo ni ya somo ni fatwa ambayo inazungumzia masala ya intiqal aswaim min baladin ila baladin akhar, ambao swali lake linasema kutoka katika Fatawa Arkan al-Islam Au Majmu' Fatawa Arkani al-Islam ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Swali linasema: idha intaqala as-saim min baladin ila baladin wa u'lina fi al-balad al-awwal ru'yatul hilal Shawwal, fahal yuftir tab'an lahum ilman bi anna al-balad ath-thani lam yura fihi hilal Shawwal? Swali lenyewe linasema, wakati mtu ambaye amefunga, ameanza kufunga akiwa hapa Mombasa mathalan, wakati anaanza kufunga akasafiri, akatoka hapa akaenda Nairobi, au akatoka hapa akaenda Uganda, akatoka hapa akaenda Tanzania, au akaenda nchi ambazo ni mbali kabisa. Baada yeye kuondoka, wa ulina fil baladi alawwal, kukatangazwa katika mji ambao alikuwa ndani yake wakati anaanza kufunga, ambao ni Mombasa, kukatangazwa kwamba mwezi wa Shawwali umeonekana. Fahal yuftir, je, yule mtu ambaye yuko nchi nyingine inabidi afungue tab'an lahum, kwa kuwafuata? Ilman, hapo hapo utambue ya kwamba bi anna albalad athani lam yura fihi hilal Shawwal, ule mji ambao yuko ndani yake mwezi wa Shawwal bado haujatangazwa. Umefahamiana? Umefunga safari, umetoka Mombasa umeenda Nairobi, ni msafiri tayari kwa hisabu Islami, si aqlani, hisabu Islami. Baada ya kufika huko mwezi ukatangazwa, Mombasa wametangaza Shawwal tayari mwezi umeonekana, ina maana kesho ni Idi, lakini kule ambako huko bado hakujatangazwa. Sasa je, wewe ambaye umetoka Mombasa ufungue hali yako huko Nairobi au huko nchi nyingine, au ungoje mpaka kule kule ambako huko na wao watangaze kwamba mwezi umeonekana? Hilo ndo swali la kwanza hili. Aljawab min Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, idha intaqala al-insanu min baladin islamiyyin ila baladin islami, wakati mtu akihama kutoka mji wa Kiislamu kwenda mji ambao ni wa Kiislamu, wataakhara iftaru albaladi alladhi intaqala ilayhi, na wakachelewa kufungua katika mji ambao ameenda kwao, fa innahu yabqa ma'ahum hatta yuftiru, hakika yeye yabqa ma'ahum, atabaki pamoja nao, hatta yuftiru, mpaka watu hao na wao wafikie wakati wa kufungua. Lianna soma yauma yasumu nnas, kwa sababu funga ni wakati watu wanafunga. Walfitru yauma yuftiru nnas, na kufuturu na kufungua ni wakati watu wanafungua. Wal adha yauma yudahi nnas, na Idi al-adha na kuchinja ni wakati watu wanachinja. Wa hadha wa in zada alayhi yawman, na haya anayafanya, wa in zada alayhi yawman, na hata kama kutazidi juu yake siku moja, au akthar, au zaidi ya siku moja, fahuwa kama lau safara, mfano wake ni sawa na mtu ambapo atasafiri ila baladin akhar, kwenda katika mji mwingine, yataakharu fihi ghurubu shams, mji ambao huko jua linachelewa kuzama. Umeenda katika mji ambao jua linachelewa kuzama. Mathalan, wewe umeondoka hapa baada salati al-asr, umeondoka hapa baada salati al-asr, mathalan umeondoka na ndege, umeondoka na gari, chochote ambacho umeondoka nacho, ukafika kwenye nchi ambayo wakati unaingia kulingana na mahesabu yako wewe unaona ushatumia masaa mawili mathalan, lakini ukifika huko unakuta tena ni baada salati al-asr, ndio hiyo ya al-asr bado, yani labda dakika ambazo umetumia kana kwamba ni dakika 4, hali ya kuwa mahesabu ambayo unayajua umetumia masaa mawili au matatu. Ukipiga mahesabu ina maana ulikotoka tayari ni salatul maghrib. Sheikh anasema, je, itabidi ufungue yani ule iftari, au utangoja mpaka jua lizame kwenye ile nchi ambayo umeteremka ndani yake? Itabidi ungoje mpaka jua lizame. Kwa hiyo akafanya qiyas kwa masala kama hiyo, akasema utangoja, fa innahu qad yazidu ala al-yawm al-mu'tad sa'atayn au thalath au akthar, yawezekana kukazidi masaa mawili au masaa matatu au zaidi ya masaa matatu baada ya wewe kusafiri kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo utangoja mpaka ile nchi ambayo umeteremka ndani yake, hata kama utaona labda muda ambao umechukua sasa hii iftari yenyewe au hii somo ambayo nimeifunga mbona imechukua zaidi ya masaa 15. Naam, imechukua masaa hayo kwa sababu tayari pale nchi ambayo umeshateremka ndani yake jua unafanya nini? Jua bado unaliona. Hiyo ndiyo fatawa ambayo ameieleza Sheikh Ibn Uthaymeen.
Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alla nasuma illa liruyatihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshatuamrisha kwamba tusifunge isipokuwa kwa kuonekana mwezi. Ina maana kule ambako uko mwezi bado haujaonekana. Hiyo ndio fatawa ya kwanza min ash-Sheikh Ibn Uthaymeen. Suali jingine ni suali ambalo linasema, ma ra'yu fadilatikum fi man amaluhu shaqun wa yasubu alayhi siyam hal yajuzu lahu alfitru? Ni ipi hukumu ambayo mnaitoa kwa mtu ambaye anafanya kazi za nguvu? Tu anafanya kazi za nguvu, tu anafanya kazi za mjengo mathalan, kubeba mawe, kokoto, simenti, nini, koroga zege. Sasa kazi ambayo anaifanya ni mchana wa Ramadhani. Je, kulingana na hiyo kazi ambayo anaifanya ale mchana wa Ramadhani au asile? Hukumu yake afanye nini? Aljawab alladhi ara, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alladhi ara, hukumu ambayo mimi naiona fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya, anna iftarahu min ajli al'amal muharramun wala yajuzu, kula kwake mchana Ramadhani kwa ajili ya kufanya kazi muharramun, ni haram, wala yajuzu, na wala haifai. Wa idha kana la yumkin aljamu baina al'amal was-sawm, na ikiwa hawezi kukusanya kati ya kazi hizo na som, falyakhudh ijazatan fi Ramadhan, achukue mapumziko katika mwezi wa Ramadhan, hatta yatasanna lahu an yasuma fi Ramadhan, ili apate fursa na uwezekano wa kufunga katika Ramadhan. Lianna siyama Ramadhan rukun min arkan alislam la yajuzu alikhlal bihi, kwa sababu kufunga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Haiwezekani ukaacha kutekeleza nguzo kwa sababu kuna kazi ambayo unaifanya. Hilo ni suali la pili. Suali la tatu, fatat saghira, ni msichana au binti ambaye ni mdogo, hadat, ameingia, amevunja ungo, amekuwa ni baligha, akaingia katika ada yake ya mwezi, na hii itakuwa ni ada yake ya mwezi kwa sababu itakuwa ndo mara yake ya kwanza. Wakanat tasum, na yule msichana akawa anafunga ayyam alhaid, zile siku ambazo yuko na haid, jahlan, kwa ujinga, hajui. Famadha yajibu alaiha, ni jambo gani ambalo linampasa msichana kama huyo? Swali jingine tutakuja kuliona huko, baadhi albanat yasumna istihyaan, baadhi ya mabinti wanafunga kwa kuona haya. Ameingia katika, ameanza ada yake ya mwezi na anaogopa kuwaeleza wazazi au wale ndugu ambao yuko nao, na akawa anafunga nao kama kawaida. Je, zile saumu zitakuwa na hukumu gani? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema aljawab yajibu alaiha an taqdi as-siyama, ni wajib juu ya binti huyo an taqdi as-siyama, alipe zile funga ambazo alikuwa akizifunga na huku yuko katika ada yake, alladhi kanat tasumuhu fi ayami haidhiha, funga ambazo alikuwa anazifunga wakati yuko katika haid. Lianna siyama fi ayami alhaid la yuqbalu wala yasihu walau kanat jahila, kwa sababu funga ambazo mtu anazifunga au yule mwanamke anazifunga katika hali kama hiyo, la yuqbalu, hazikubaliki, wala yasihu, na hazisihi, walau kanat jahila, hata kama itakuwa yule binti hajui. Lianna alqadaa la hadda liwaqtihi, kwa sababu kulipa hakuna mipaka maalum, kwa sababu kulipa hakuna mipaka maalum. Akasema wa huna mas'alatun aks hadhihi almas'ala, na hapa kuna mas'ala mengine ambayo ni kinyume na mas'ala hayo. Imra'atun jaa alhaid wa hiya saghira fastahyat an tukhbira ahlaha, msichana mwanamke ambaye amepata damu ya haid akaona haya kuwaeleza ndugu zake. Fakanat la tasum, ikawa yule msichana hafungi, la tasum, hafungi. Fahadhihi yajibu alaiha qadaa ash-shahr alladhi lam tasumhu lianna almar'ata idha hadat sarat mukallafatan lianna alhaidha ihda alamat albulugh. Sheikh Ibn Uthaymeen asema mwanamke wakati akiingia katika ada yake ya mwezi na akawa anaificha kwa kuona haya, akawa anakula kwa njia ambayo ni asiri, Bila kuwajulisha ndugu zake, yule mwanamke inafaa na ni lazima alipe zile siku ambazo alikula. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu mwanamke akisha baligh tayari inakuwa ni wajibu kutekeleza ibada ambazo ni mukallafa juu yake, kwa sababu kuona haidh ni moja miongoni mwa alamat albulugh, ni moja miongoni mwa alama za kubaligh, na mtu akishakuwa baligh tayari anakuwa ni mukallafa. Swali jingine ambalo ni la tano, rajulun taraka siyam Ramadan min ajli kasbi aishihi wa aish man tahtahu min adh-dhurriya fama al-hukm. Kuna mtu ambaye ameacha kufunga kwa sababu yuko na family na yeye mwenyewe ameenda mbio kwa ajili ya kuhudumia familia yake na yeye mwenyewe akala mchana wa Ramadhani, afanye nini? Aljawab min al-Sheikh Ibn Uthaymeen: هذا الرجل الذي ترك صيام شهر رمضان بحجة أنه يكتسب العيش له ولأولاده. Huyu mtu ambaye amekula mchana Ramadhani kwa sababu anatumikia familia yake, anatafuta chakula cha kuhudumia familia yake, wa auladihi, na watoto wake, idha kana faala dhalika mutaawilan, ikiwa amefanya mambo hayo mutaawilan, kwa kugeuza ile dalili, kwa kuitafsiri kwa ufahamu ambao si sahihi, annahu kama jaza lilmarid, kwamba kama ambavyo inaruhusiwa kwa mgonjwa ziadatan ziada, au almusafir au msafiri, an yuftira ale, fa innahu yajuzu liman la yastati'u al-aisha, pia inafaa kwa mtu ambaye hawezi kuishi illa bil iftar, isipokuwa kwa kula, an yuftira ale, fahadha mutaawilun, huyu atakuwa amefanya ta'wili ya dalili kama hiyo. Lengo la kusema kwamba huyu anakuwa ni mutaawil, ina maana hahukumiwi kwamba amefanya jambo hilo kusudi, si kwamba amekusudia kukhalif sheria, bali amefanya ta'wil ya dalili kulingana na ufahamu ambao alikuwa ameupata kulingana na qiyas ya mtu ambaye ni mgonjwa au msafiri. Na juu yake fahadha mutawilun wa yaqdi Ramadan in kana hayyan, ni lazima ailipe Ramadan in kana hayyan, maadamu yuko hai, au yusamu anhu, au atafungiwa zile siku ambazo alikuwa anazila, in kana mayita, kama ameshakufa. Wa in lam yusam anhu au wa in lam yasum anhu waliyuhu, kama yule msimamizi wake hakumfungia yeye, fa innahu yut'imu anhu an kulli yawmin miskin, yut'amu anhu an kulli yawmin miskin, atatoa chakula kwa kumpatia maskini akitumie kwa kila siku moja ambayo alikuwa akila. Wa amma idha tarakahu bighairi ta'wil fa inna alqawla arrajih min aqwali ahli alilm anna kulla ibadatin muaqqatatin idha ta'ammada al-insanu ikhrajaha an waqtiha bila udhrin fa innaha la tuqbalu minhu, kwamba kama akiacha kufunga kwa yeye mwenyewe tu, si kwamba kuna dalili ambayo ametumia. Kauli yenye nguvu kwa maulama ni kwamba ibada yoyote ambayo ina wakati maalum, wakati mtu akikusudia kuiacha ibada kama hiyo na kuitoa katika wakati wake bila udhuru wowote, fa innaha la tuqbalu minhu, ibada kama hiyo haikubaliwi kwake. Wa innama yaktafi minhu bil amali salih, bali kitu ambacho kinatosha kwake ni yeye afanye matendo ambayo ni mema, wa kathratu nawafil, na kuzidisha katika ibada ambazo ni za sunna, wal istighfar, na kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Na haya maneno mkiangalia mnaona yanaendana na maneno ambayo Ustadh Sharif aliyataja jana katika kueleza wale watu ambao wanapitwa na swala kwa sababu ya kutafuta spare part. Kama mnakumbuka jana wakati anasema, akataja kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya kwamba mwenye kuacha sala yoyote akaitoa kwa wakati wake pasina udhuru wowote, mtu kama huyo swala yake akija kuiswali haikubaliwi. Kinatosha kwake ni arudi kwa Allah na muombe msamaha. Sual akhar alladhi huwa sual as-sadis, mal a'dhar almubihat lilfitr, ni udhuru gani ambazo Zinampa nafasi mtu aweze kula mchana Ramadhani? Hili sual na jibu lake ni maarufu, lakini tunalitaja kwa sababu ya maelezo ambayo Sheikh ameyataja hapa. Ibn Uthaymeen akataja jawabu akasema, aljawab al-a'dhar al-mubiha lilfitr al-marad was-safar, udhur ambazo zinamruhusu mtu ale mchana Ramadhan, al-marad was-safar ni maradhi na safari, kama jaa fi al-Quran, kama ilivyokuja katika Quran. Wa min al-a'dhar an takuna al-mar'atu hamilan takhafu ala nafsiha au ala janiniha, na miongoni mwa udhur ambazo zinamruhusu mtu ale mchana Ramadhan ni mwanamke akiwa ni mjamzito na akahofia nafsi yake au yule kile kiumbe ambacho kiko katika tumbo lake, pia ni jambo ambalo linamruhusu ale. Wa min al-a'dhar aidan, na miongoni mwa udhur pia an takuna almar'atu murdi'an takhafu idha samat ala nafsiha au ala radi'iha, mwanamke akihofia kama yeye ananyonyesha akaogopea akifunga atapata madhara kwa nafsi yake au kwa yule mtoto ambaye anamnyonyesha. Wa min al-a'dhari aidan, na miongoni mwa udhuru tena an yahtaja al-insanu ila al-fitr liinqadhi ma'sumin min halaka, ni wakati mtu ambaye atataka kufanya jambo la kumuokoa mtu ambaye yuko katika kuangamia, akajua kwamba mimi nikienda na hii saum sitaweza kumuokoa yule mtu ambaye anataka kuangamia, inabidi kwanza nifanye nini? Nifungue. Mathalan, umeona mtu kama anavyosema Ibn Uthaymeen, wakati unakuta mtu anataka kuangamia kwa maji, yani kuzama kwa maji, an yajida ghariqan fil bahr, mtu ameanguka katika bahari, maji yameanza kumsakama, au shakhsan baina amakin muhita bihi fiha nar fayahtaju fi inqadhihi ila alfitr, umemkuta mtu yuko katikati ya moto, moto umemzunguka, na wewe unao uwezo wa kuvuka moto huo na kuweza kumwokoa, lakini unajua siwezi nikamuokoa mpaka ima ninywe maji au nitumie kitu chochote ambacho ni chakula. Asema fahinaidhin falahu hinaidhin an yuftira wa yunqidhahu, wakati kama huo ataruhusiwa afungue ili aweze kumuokoa ndugu yake. Wa min dhalika aidan idha ihtaja al-insanu ila al-fitr litaqawi ala al-jihad fi sabilillah, anasema na mfano wake ni sawasawa na mtu anapotaka afungue ili aweze kupata nguvu za kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi fi ghazwati al-fath, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake fi ghazwati al-fath, katika ghazwati al-fath, kwa sababu vita vya kufungua mji wa Makka tunatambua kwamba vilitokea ndani ya Ramadhan kama Al-Badr al-Kubra ilivyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, innakum laqul aduwa ghadan, innakum, hakika nyinyi, laqul aduwa ghadan, mtakutana na adui wenu ghadan, kesho. Walfitru aqwa lakum, na wakati mkifungua, aqwa lakum ni jambo ambalo litawapatia nguvu. Faftiru, kwa hiyo fungueni. Hadith akhrajahu Muslim, kitabu siyam, babu ajri almuftir fi safar idha tawalla alamal, mlango ambao unasema inaruhusiwa mtu afungue katika safari wakati akipewa jukumu zito wakati wa hiyo safari ambayo yuko nayo. Hadithi ni nambari 1120. Fa idha kana wajada as-sabab al-mubih lilfitr wa aftara al-insan bihi fa innahu la yalzamuhu al-imsak, wakati mtu akipata sababu ya kula mchana Ramadhan na akala, haitamlazim tena ajizuie baqiyata dhalika al-yawm, masaa ambayo yamebaki katika siku hiyo, kwa sababu yawezekana hilo jambo ambalo limekusababisha ule linatumia labda nusu saa, taib, na mchana masaa ni 12. Sasa wewe mfano asubuhi, aradta inqadh alghariq, umetaka kumuokoa mtu ambaye anataka kuzama kwenye maji, Au mtu ambaye ni alhariq. Alhariq si lazima amechomeka, hariq ni yote, hata kama mtu anataka kuchomeka kwa moto anaweza kuitwa hariq kama ghariq. Wewe wakati unataka kumuokoa na tayari umechukua nusu saa, umekunywa maji au umekula chakula, muda uliobaki wote si lazima ujizuie. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshapata ruhusa ya wewe kula mchana huo. Faidha qudira, mfano tukikisia, anna shakhsan qad aftara liinqadhi ma'sumin min halaka, mfano mtu amefungua kwa ajili ya kumuokoa mtu ambaye anataka kuangamia, anataka kufa. Fa innahu yastamiru muftiran walau ba'da inqadhihi, yule mtu anaendelea kwa hukumu ya kwamba yeye anaruhusiwa kula walau baada inqadhihi, na hata kama ni baada ya kumuokoa mtu kama huyo. Maneno haya tumeyafahamu. Liannahu aftara bisababin yubihu lahu alfitr, kwa sababu yule mtu amefungua kwa sababu ambayo inamruhusu yeye kufungua. Fala yalzamuhu alimsak hinaidhin likauni hurmat dhalika alyawm qad zalat bisababi almubih lilfitr, haitamlazimu kujizuia kwa sababu ule uharamu wa yeye kula mchana uliondoka kwa ile dharura ambayo ilitokea. Walihadha naqul, na hapa tunasema bilqauli rajih, kwa kauli ambayo ni yenye nguvu, fi hadhihi almas'ala, kwenye mas'ala kama haya, anna almaridha, kwamba mtu ambaye ni mgonjwa, lau baria fi athnai nahar, lau mgonjwa amepoa na amepona, fi athnai nahar, katikati ya mchana, wa kana muftiran, na kawaida mgonjwa alikuwa anakula, fa innahu la yalzamu alimsaku, si lazima ajizuie mchana huo ambapo amepona, lianna haulai kullahum aftaru bisababin mubihin lilfitri, kwa sababu watu hao wote ambao wamekula kwa sababu ambayo inawaruhusu wao kula. Fakana dhalika alyawm fi haqqihim laysa lahu hurma fihi, kwa hiyo siku kama hiyo kwao inahesabiwa kwamba haina uharamu wowote, bali wataendelea kula kama kawaida. Sijui labda kama kuna mgonjwa ambaye anaweza akapoa saa 7, sijui yani mgonjwa asubuhi alikuwa, alafu imefika saa 7 na ile time ya breakfast alikuwa amepiga chapati zake labda. Maana kuna baadhi ya wagonjwa waugui kula, yani wao ni wagonjwa lakini kula ni kama kawaida. Usione wewe ukiugua, mimi sitaki kula matunda, sitaki juisi, situmii. Kuna watu wakiugua ndo wanakula sasa. Sasa ya asubuhi yote amekula mpaka time za lunch mathalan, ndio amepoa, ni mchana wa Ramadhani. Baada ya kupoa usimwambie ulikuwa ushakula sana wewe, kwa hiyo hapo hapo ishia hapo hapo umalizie baqiyat an-nahar. Hakuna masala baqiya, bali sasa ndio amepoa rasmi na kawaida yake kama tulivyokuwa tumemtaja, muache aendelee kula kama kawaida. Sual, wakati nikiwa naeleza hiyo sual, naomba tuwe tunahesabu kama wale ambao wanaandika, tutaje ni swali la ngapi. Inawezekana mimi nikawa nimetaja namba ambayo si sahihi. Swali la 6 au la 7? La 6. Barakallahu. Rajulun nama al-laila, mtu ambaye amelala al-laila usiku, al-ula usiku wa kwanza wa Ramadhan, kabla an yathbuta ash-shahr, kabla mwezi kuonekana. Yani tulikuwa tunaungoja watu watupe habari. Walam yubayit niyata as-sawm, na hakulala na nia ya kufunga. Walam yubayit niyata as-sawm, na hakulala na nia ya kufunga. Wa alima ba'da an tala'a al-fajr, na akapata habari baada ya kuchomoza al-fajr, anna al-yawma min ramadana, kwamba hivi asubuhi ambayo tunaingia tayari ni Ramadhan. Famal amalu fi mithli hadhihi al-hal, afanye nini wakati kama huu? Wa hal yaqdi dhalika al-yawm, je siku hiyo ailipe au afanye nini? Aljawab, jibu lake min Sheikh Ibn Uthaymeen, hadha ar-rajul alladhi nama awwal laylatin min Ramadan, huyu mtu ambaye amelala usiku wa kwanza wa Ramadhan. Tukisema usiku wa kwanza tunasema lailat Ramadhan, kwa Kiarabu ndio wanasema hivyo, lailat Ramadhan, ule usiku wa kuamkia kwamba unataraji ni Ramadhan. Kabla an yathbuta ash-shahr, kabla mwezi haujaonekana. Walam yubayit niyata sawm, na hakulala na nia ya kufunga.
Thumma istayqadha wa alima ba'da an tala'a alfajr bi anna al-yawma min Ramadhan, na akaamka alfajiri ameambiwa kwamba tayari watu wameona mwezi, wameshapewa habari mwezi umeonekana ni Ramadhani. Fa innahu idha alima, mtu kama huyo akipata habari, yajibu alayhi al-imsak, ni lazima ajizuie, wa yajibu alayhi al-qada, na ni lazima siku hiyo aifanye nini? Ailipe. Inda jumhur ahli al-ilm, na hii ni kupitia kauli ya maulama wengi. Walam yukhalif fi dhalika fima a'lam, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema na hakuna aliyekhalif miongoni mwa maulama kulingana ninavyofahamu mimi, illa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, isipokuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Fa innahu qala, Sheikh al-Islam amesema inna niyata tatba'u al-ilma wa hadha lam ya'lam, hakika nia ya mtu huwa inaambatana na elimu alionayo. Nia ya mtu hufuatana na nini? Na elimu. Ina maana la niyata bila ilmu, hapana nia pasina nini? Pasina ilmu. Na kulingana na kauli kama hiyo tunasema pia wala yajuzu lilmuslim an yubayita niyya qabla an yathbuta shahr, haifai muislamu alale na nia hali ya kuwa mwezi haujaonekana. Wewe umelala siku inaitwa yaumu shak, hiyo ni yaumu shak, sio utaonekana, sio utaonekana, halafu umelala na nia. Mimi nimelala nia, kesho nafunga, na hali ya kuwa hujaambiwa mwezi umeonekana. Kulingana na kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, la yajuzu lilmuslim an yubayita an-niyya qabla an ya'lama bithubuti ru'yati al-hilal, kabla hujapata habari kwamba mwezi umeonekana, huruhusiwi kulala na nia. Fahuwa, na mtu kama huyu, fahuwa ma'dhur, huyu mtu ana udhur kwa kauli ya Ibn Taymiyyah. Fahuwa lam yatruk tabyita an-niyya ba'da ilmihi, hakuacha kulala na nia kwa sababu ashajua, walakinahu kana jahila, yeye ameacha kulala nia kwa sababu alikuwa ana habari za mwezi. Waljahilu ma'dhuru, na mtu ambaye ni mjinga ambaye hajui ana nini? Ana udhur. Wa ala hadha, na kupitia kauli hii, faidha amsaka min hini ilmihi fasawmuhu sahih, Akijizuia pale baada ya kupata ilmu, fasawmuhu sahih, funga yake ni sahihi. Wala qadaa alayhi ala hadha alqawli, hatolipa siku hiyo kupitia hii kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa amma jumhur alulama, ama jumhur ya maulama, faqad qalu, wamesema innahu yalzamuhu alimsak wa yalzamuhu alqada, wa allalu dhalika biannahu fatahu juz'un min alyawmi bila niyya. Wanasema kwa sababu huyu mtu imempita sehemu katika usiku, yani mchana, katika siku ambayo ni mchana bila nia ya kufunga. Juzu ambayo inazungumziwa si lazima yawe ni masaa mawili, hata ukipitwa na sali moja, kwa sababu wewe ukija kushtuka tayari alfajiri imeshatokeza, alfajiri ambayo ni asadiq, watu wako wanaswali salatul alfajir, tayari wewe umepitwa, au ni asubuhi, ina maana wewe tayari imeshapita juz'un min awqati as-sawm, ushapitwa na sehemu ambazo inabidi wewe umezifunga, hata kama ni nusu saa, hata kama ni masaa mawili yashakupita ambayo ilikuwa inabidi uwe umeyafunga. Na tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema man lam yubayit an-niyya qabla al-fajr fala siyama lahu, yoyote ambaye hakulala na nia kabla ya kutokeza kwa alfajr fala siyama lahu, mtu kama huyo hana funga. Swali jingine ambalo swali sabi, imra'atun musabatun bijalta wa mana'aha al-atibba min as-siyam fama al-hukm, mwanamke ambaye amepata matatizo ya jalta. Aljalta kama tulivyoangalia katika kutubu lugha, amesema ni maradhi ya mwanamke kutokwa na damu. Hiyo ndio inaitwa jalta, kutokwa na damu. Sasa taalili ambayo nimeona ni maradhi ambayo yuko nayo na haijatolewa maelezo kama hiyo jalta ni jalta ambayo ni ya nifas au ni istihadha au ni ya nini. Taib, sijui ustadhi kama labda jalta imehusisha na ni damu ambayo inamtoka mwanamke, tuseme ni istihadha. Kwa hiyo ni damu ambayo inamtoka mwanamke, na tutambue kwamba wanawake wanatambua hali zao.
Damu mwanamke ikiwa inamtoka tayari ni sehemu ambayo inamfanya awe ni mnyonge, inamfanya awe ni mnyonge, awe ni dhaifu, bali tayari anakuwa yuko katika hali ambayo ni ya ugonjwa. Kwa hiyo jambo kama hilo, mwanamke ambaye yuko na maradhi kama hayo, wa manaha al-atibau min as-siyam, na ikawa madaktari wamemzuia kwamba asifunge, wakawa wamemueleza kwamba hii damu ambayo inamtoka itamsababisha udhaifu au inaweza ikamsababisha maradhi zaidi, kwa hiyo asifunge. Famal hukmu, mwanamke kwenye hali kama hiyo, famal hukmu, afanye nini? Aljawab, jawab, Sheikh anasema qala Allahu ta'ala, Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Quran. Hudan linnasi, Quran hiyo ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin, na hiyo pia ni ubainifu, minal huda, katika uongofu wa alfurqan, na ni kitabu ambacho kinatenganisha kati ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote ambaye mwezi utafika hali ya kuwa yuko hadhir na yuko na afya, falyasumu, na ufunge. Yoyote ambaye utamdiriki mwezi, falyasumu, na ufunge. Waman kana maridan, na yoyote ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa safarini, faiddatun min ayamin ukhra, atalipa saumu hiyo katika masiku mengine. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, na wala hakutakieni uzito. Surat al-Baqara aya 185. Wa idha kana al-insanu maridan maradan la yurja buruhu, ikiwa mtu ni mgonjwa ana maradhi ambayo hayatarajii kupona, na hiyo ni kulingana na maneno ya madaktari, kulingana na maneno ya nini? Ya madaktari. Lakini Uislamu haujatunukulia kauli kama hiyo yani. Taib, tunayatumia yako ndani ya vitabu kwamba mtu ni mgonjwa maradhi ambayo hatarajii kufanya nini? Kupona. Lakini Uislamu hautuambii tuseme hivyo. Hiyo ni kulingana na ithbat na fahsi ya atibba, uchunguzi wa madaktari ndio ambao watakwambia hivyo. Lakini wewe usije ukajipima tu, haya mimi ambao naona niko nayo haya, nitakufa nayo. Hiyo si kauli ambayo ni ya Muislamu, bali hata Uislamu haukwambii useme maneno kama hayo. Hata ukipimwa ukaambia wewe maradhi ulionayo hayaponi, bado una nafasi nyingine ya kwenda kupimwa tena, kwa sababu Allah ambaye ameteremsha maradhi hayo, anzala lahu dawa, ameyateremshia dawa yake. Ukiikosa kwa daktari huyu, nenda kwa daktari mwingine. Mmoja miongoni mwa mashekhe wetu alikuwa akituambia, wanamwambia Sheikh, mbona kwa nini usiende ukafanywa operation, ana matatizo yeye. Kaambia ya subhanallah. Akamwambia kwa nini? Akasema atibau hadha zaman, madaktari wa zama hii jazara, ni wafanyakazi wa buchar. Hiyo ndio maana jazara, hao ni wafanyakazi wa buchar. Akasema kwa nini? Akasema la'allaka tadhhabu ila hadha, inawezekana ukaenda kwa tabibu huyu akakwambia wallahi anta musab bi maradhi, yani yuqta minka ar-rijl, haya maradhi ulionayo lazima mguu ukatwe. Amehasabu. Sasa wewe ukienda, wewe naenda kama vile unapita sokoni yani. Yuqta minka ar-rijl, mbele sawa, shukran, barakallahu fik. Funga safari, nenda kwa daktari mwingine. Ukifika wewe anakwambia ya subhanallah, law ta'akharta nisfu saa, lau ungechelewa nusu saa, la adrakatika almaniya, mauti yangekukuta njiani. Mwambie barakallahu fik. Usifanye haraka wewe, nenda kwa watatu. Ukienda watatu anakwambia ya subhanallah, ma bika da, huna maradhi hata kidogo. Mushkilatu kama tashrabul ma, matatizo yako wewe hunywi maji. Sasa anakwambia la tastajil, yani usifanye haraka. Mwambie la tastajil, usifanye haraka. Idhan maradhi kama tulivyosema la yurja buruhu. Kasema fa innahu, mtu ambaye ana maradhi kama hayo, yut'imu an kulli yawmin miskina, atalisha kwa kila siku moja ambayo anakula atalisha maskini. Wa kaifiyatul it'am, na namna ya kulisha chakula hicho, an yuwazi alaihim ta'aman min arruz, ima awagawanye chakula min arruz, mchele. Wa yuhsin au yahsunu an yakuna ma'ahu ma yu'dimuhu min al-lahmi au ghairi. Sheikh Ibn Uthaymeen yani anapamba yani ili watu wasio wanapelekea watu mchele mkavu yani. Anasema wa yahsunu, na ni vizuri, an yakuna ma'ahu, mchele huo ambao unampelekea huyo mtu, An yakuna maahu, uwe pamoja, ma yudimuhu, na mboga, min allahmi, kama nyama, au ghairihi, au kitu kingine yani, au samaki yani, au yad'u masakina, au waite maskini, ila al-asha, katika chakula ambacho ni cha usiku, au ila al-ghada, au waite kwa chakula ambacho ni cha mchana. Fayuhashihim, awaandalie chakula hicho cha usiku, au yughadihim, au awalishe chakula ambacho ni cha mchana. Wa hadha huwa hukmu almarid, na hii ndiyo hukumu ya mgonjwa, mardan, maradhi ambayo la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona. Umefahamu hapo? Unapika chakula sufuria la kisawasawa, usije ukaenda ukapima hawa robo moja wawili wawili robo moja. Pika chakula ambayo watakula, wakiondoka hapo waondoke wakisema alhamdulillah. Na pia maulamaa wanaweka ziada tani ala dhalika, ziada yapo ya kwamba wakati ukiwaita watu kuwalisha chakula ambacho we ni mgonjwa, waeleze, jamani, ndugu zangu, nimewaalika kwa sababu kama mnavyojua hali yangu mimi ilivyo, Uislamu unavyoniamrisha, nimepika hii chakula, nimeona nimewaalika mtu. Usije ukapika chakula ukawaleta watu wakala alafu wakaondoka na hawajui sababu nini. Allahu aalam, sijui kama somo itaswihi usipowajulisha au utawajulisha, lakini al-aula na kauli ambazo nimeziona za maulama, uwajulishe sababu nini, sababu ni nini. Na hata kama chakula ambacho unafanya ni cha kafara, maulama wanasema alimu humjulishe, kwa sababu kufanya dhambi na ukafanya takfir ya dhambi kama hilo si aibu kwako, bali ni jambo ambalo ni la kawaida na umeshalitenda. Tayib. Kwa hiyo la hajata lilfarar au alfarri min almizab, haina haja kukimbia mvua. Baada ya kukimbia mvua ukasimama chini ya mfereji kama anavyosema wara kwamba fara min almatar, jamaa amekimbia mvua, wa waqafa tahta almizab, na akasimama chini ya mfereji, falam yaslam min albalal, hakusalimika na kutoka kwa mvua. Kwa hiyo waambie ndugu zangu, kama mnavyojua mimi ni mgonjwa, nina chakula hii nimeipika kwa sababu ya ndo. Kwa hiyo naomba niombeni kwa Allah tabaraka wa taala aniondolea maradhi ambayo niko nayo, kwa sababu tumesema Uislamu hausemi hadha maradhun la yurja buruhu. Hayo ni aqwali za atibba. Wa hadhihi almar'atu almusaba, na huyu mwanamke ambaye ana maradhi haya ambayo tumesema ambaye ni jalta au jilta, bima dhakarahu sail, kulingana na muulizaji alivyosema, min hadha an-naw'i, ni katika aina ya maradhi kama hayo, fayajibu alaiha, kwa ni wajib kwa mwanamke kama huyo, an tut'ima an kulli yawmin miskina, alishe kwa kila siku maskini. Sual athamin, ma hukum sawmi almusafir ma'a almashaq? Kuna baadhi ya watu ambao ni wasafiri na wanajilazimisha kufunga, na huko ni wasafiri na anajua safari ni tabu. Fama hukum sawmi almusafir ma'a almashaqqa? Aljawab, idha shaqa alayhi sawm mashaqqatan muhtamala fahuwa makruh. Yoyote ambaye atafunga na hali ya kuwa ana uzito katika kufunga huko, uzito ambao ni mzito sana, ambao huwezi kuvumiliwa, au ambao anaweza akastahimili, fahuwa makruhun, funga yake kama hiyo inakuwa ni makruhu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raa rajulan qad dhallala alayhi au dhullila alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ambaye qad dhullila alayhi, tayari amepoteza fahamu. Ndio maana dhullila alayhi, amepoteza fahamu. Wannasu haulahu zihamun, na watu wakiwa wamemzunguka mtu huyo. Kawaida mnajua mtu akiwa anatembea njiani mara akaanguka, bila shaka watu watajikusanya. Mtu amejikwaa tu akasema subhanallah, watu mtaani wakamaka. Je, kama ameanguka amezimia? Faqala, Mtume sallam akasema, ma hadha, huyo ana nini? Na hii ma kwa lugha ya Kiarabu inatumika kwa suali la kuuliza mtu ambaye umefanya istighrab. Kama ni mtu yani al-aqil, mtu ambaye mwenye akili, al-asli huwa inatumika man hadha.
Taib, huyu ni nani? Lakini ikiwa hukusudii mtu mwenyewe bali unakusudia kilichomsababisha afanye hivi, hausemi man hadha, unasema ma hadha, yani huyu mtu ana tatizo gani? Qalu, masahaba akamwambia saimun, huyu mtu amefunga. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa min albirri as-siyamu fi safar, sio katika uchamungu kufunga safarini, sio katika wema mtu kufunga akiwa katika safari. Wa amma idha shaqa alayhi mashaqqatan shadida, na kama atakuwa na uzito ambao ni mkubwa sana, fa innal wajiba alayhi alfitr, wajibu juu yake ni ale, lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam shaka ilayhi an-nas au lamma shaka ilayhi an-nas, watu walipomlalamikia Mtume, annahum qad shaqa alayhim as-siyam, kwamba funga imekuwa kwao ni mzito. Aftara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula. Thumma qila lahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, inna ba'dha an-nasi qad sama, we Mtume umekula lakini kuna watu wengine bado wamefunga. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ulaika al-usatu, ulaika al-usat, ulaika al-usat, hao ndio waasi, ulaika al-usat, hao ndio waasi. Na hadithi mbili ambazo nimezitaja, ya kwanza amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Ya pili ambayo nimeitaja imepokelewa na Imam Muslim katika kitabu Siyam. Kwa hiyo ni hadithi ambazo ni sahihi ambazo hatuna shaka nazo. Wa amma man la yashuku alayhi sawm, ama yule ambaye hana uzito wa kufunga katika safari, fal afdal an yasuma, bora kwake ni afanye nini? Ni afunge hata kama atakuwa safari, iqtidaan bir rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana yasumu, Mtume kuna muda alikuwa akifunga akiwa safari, kama qala Abu Darda radhiyallahu anhu, kama alivyosema Abu Darda radhiyallahu anhu akasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, fi harrin shadid, katika jua kali. Wama minna saimun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yeyote ambaye alikuwa amefunga miongoni mwetu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. Na wakati huo walikuwa katika safari. Na hadithi ameipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Idhan kinachoangaliwa katika kukusanya hizi dalili, naam. Tayeb. Hadithi inasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, fi harrin shadid, katika wakati wa joto kali, jua kali. Wama minna saimun, na hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye amefunga, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. Sahihi. Kwa hiyo hawa watu wawili ndio ambao walikuwa wamefunga katika safari hiyo. Kinachoangaliwa katika hadithi hii ni kwamba hatuangalii jua kali wala joto. Tunachoangaliwa ni mtu ambaye amefunga joto kama hiyo au jua hilo analichukulia vipi. Ikiwa wewe jua hilo kwako unaliona si jua, ni kitu cha kawaida, ni ambalo halikuumizi, utaingia kwenye hukumu ya hadithi ya kwamba utafunga. Lakini ikiwa joto na jua litabaki kwa hukumu ya hali yake ambayo inajulikana, wewe utafungua kulingana na hiyo, utakuwa ni muqtadiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamu ya hadithi hizi, ambaye atakula atakuwa amemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia yule ambaye atafunga hasba ma yatahammal min shiddati shams wa harriha, kulingana na uvumilivu wake kwa ule ukali wa jua, pia atakuwa amemwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sual التاسع, swali la tisa. Almusafir idha wasala Makkah saima fahal yuftir liyataqawwa ala adai al-umra? Anasema, je, Mtu ambaye ni msafiri akiingia katika mji wa Makka, na tukisema akiingia katika mji wa Makka tunakusudia ameingia katika Masjid al-Haram, si kwamba ameingia Makka. Unajua mtu unaweza ukaingia Makka na usione hata Kaaba, bali hata msikiti usiuone na ukarudi Mombasa. Laisa kadhalika. Kwa hiyo tunachozungumzia ni mtu ambaye ameingia Makka kwa ajili ya adaa ibada ambazo zinahusu ile Kaaba, ambazo zinahusu al-Balad al-Haram. Baada ya kuingia Makka ukakusudia kufanya umra au umeenda kwa nia ya kufanya umra, je, unaruhusiwa ule ili uweze kupata nguvu za kutekeleza umra? Naqul, Sheikh anasema naqul inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala Makka fil 20 min Ramadan min am al-fath. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Makka tarehe 20 au funga ya 20 katika mwezi wa Ramadhani, amul fath. Tujaribu kukumbushana, amul fath ilikuwa mwaka gani? Naam, Waislamu tulihudhuria amul fath ilikuwa mwaka gani? Au tuliache hilo hilo, inshallah litakuja kuulizwa akhir ad-dars. Watu wapige mahesabu Mtume alipozaliwa, akaenda kwa Halima Saadia, mpaka ukija kufika amul fath tayari hiyo ni mwisho wa daura. Idhan wakana alayhi salatu wassalam muftira, na Mtume alikuwa amekula. Wakana yusalli rak'atayn fi ahli Makkah wa yaqulu lahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali raka mbili fi ahli Makkah, akiwaswalisha watu wa Makkah. Wa yaqulu lahum, na akiwaambia, ya ahla Makkah, enyi watu wa Makkah, atimu, timizeni swala yenu, fa inna qaumun safrun au sufar. Tayib, fa inna qaumun safrun, hakika sisi ni watu ambao ni wasafiri. Tayib, fa inna qaumun, ukiweka tanwini kwa neno qaumun, hiyo safrun inakuwa ni naatu ya qaumun. Tayib, ukiweka dhamma peke yake au rafu peke yake, unaweza ukaifanya iwe ni mudhaf, alafu safari ikawa ni mudhaf ilayhi, ukasema fa inna qaumu safari, fa inna qaumu safarin, sisi ni watu wa safari. Tayib, hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari, kitabu al-Maghazi, babu ghazwatul fath fi Ramadan, hadithi nambari 4275. وقد ثبت في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مفطرا بقية الشهر، na imethibiti kwa mtume kwamba mtume alikula siku nyingine ambazo zimebaki, li'annahu kana musafira, kwa sababu alikuwa ni msafiri. Fala yanqati'u safaru almu'tamir biwusulihi ila Makkah. Kwa hiyo safari ya mtu ambaye anakusudia kufanya umra haikatiki kwa sababu amefika Makka. Safari haikatiki kwa sababu umefika unakoenda. Kwa hiyo sawa sawa ni Makka au unaenda sehemu yoyote. Usiseme kwani Lamu na Mombasa kuna tofauti gani? Si nishafika na huku pia nina nyanya zangu. Ukaona maadamu wewe taatakid nafsaka annaka musafir, unajitakidi kwamba ni msafiri, wewe kula kama kawaida kwa sababu wewe ni msafiri. Wala yanqati'u safar almu'tamir biusuli ila Makkah wala yalzamu al-imsak idha qadima muftiran, na wala si lazima ajizuie kama alikuja hali ya kuwa anakula. Waqad yakunu ba'dhu an-nas mustamiran fi siyamihi hatta fi safar, na baadhi ya watu yawezekana wakaendelea na kufunga hata kama ndani ya safari, nadharan ila anna siyama fi safar fi alwaqti alhadir, kwa mtazamo wao kwamba safari katika hali hii ambayo tuko nayo, mazingira ambayo tuko nayo, zama ambazo tuko nazo, laisa bishaqin ala al-umma, si aina uzito wote katika umma huu. Fayastamiru fi siyami fi safari, akaendelea na kufunga katika safari yake. Thumma yaqdumu makkatan, kisha akaja katika mji wa Makka, wayakunu mutbi'an, na akawa anaendelea na kufunga kwake. Fayaqulu fi nafsihi, akasema kwenye nafsi yake sasa, hal astamiru ala siyami wa uajilu al-umra ila ba'da al-fitr, je, niendelee na kufunga alafu nicheleweshe umra mpaka baada ya kumaliza Ramadhan? Am uftir li ajli an uaddi al-umra, au nifungue ili niweze kutekeleza umra faura usuli ila Makka, badala yani ile tu nikifika katika mji wa Makka.
Fanaqulu lahu, tunamwambia fi hadhihi alhal, katika hali kama hii, alafdal an tuftira, bora zaidi ni an tuftira, ni ule, liajli an tuaddiya alumrata fawra usulika ila Makka, ili uweze kutekeleza ibada yako ya umra faura usulika, pale tu ulipofika katika mji wa Makka, wa anta nashit, hali ya kuwa ni mchangamfu. Lianna sunnata liman qadima Makkata liadai nuskin an yubadira fawran liadai hadha nusk, kwa sababu ni sunna kwa mtu ambaye amefika Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ni aitekeleze ibada hiyo haraka haraka wakati anapofika. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala Makka wa huwa fi nusuk badara ila al-masjid. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifika mji wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada, anaenda haraka haraka msikitini, hatta kana yunikhu rahilatahu inda almasjid. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja moja kwa moja na mnyama wake, mnyama huyo anamteremsha pale pale msikitini. Inakhat alhayawan au albair ni kushika zile kamba za ngamia alafu ukaziteremsha yule ngamia akaketi, ima ukamfunga au ukamwacha hapo hapo. Hiyo ndio maana inakhatul ba'ir. Kwa inakha si kufunga. Inakha asili kwa Kiarabu ni kumteremsha yule mnyama akateremsha magoti yake akaketi. Hiyo ndio maana inakha. Sawa sawa utamfunga au usifanye nini au usimfunge. Wa yadkhuluhu liyuaddi nuskahu alladhi kana mutalabbisan bihi, na mtume anaingia moja kwa moja msikitini ili atekeleze ibada ambayo alikuwa ameikusudia. Fakaunuka ayuha almu'tamir tuftiru lituaddi al-umra binashatin fi an-nahar afdal min kaunika tabqa saiman thumma idha aftarta fi al-layli qadayta umrataka. Ni bora wewe ambaye umekusudia kufanya umra ufungue ili utekeleze ibada ya umra mchana. Jambo hilo ni bora kuliko kubaki na saum ili uweze kuitekeleza umra usiku. Waqad thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana saiman fi safarihi lighazwati al-fath fajaa. Tayib. Waqad thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu kana saiman fi safarihi lighazwati al-fath. Imethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alikuwa amefunga wakati anasafiri kutekeleza ibada na ghazwat ambao ni fathi. Fajaa ilaihi ashabuhu, wakaja kwake masahaba zake wakamueleza uzito ambao umepata. Faamarahum an yuftiru wa aftara ma'ahum, akawaamrisha masahaba wafungue na yeye akafungua pamoja nao. Hadha suali tasi, swali la tisa hilo. Swali la ashir, swali la 10, idha qada as-saim mu'dham an-nahar, wakati mtu akimaliza sehemu nyingi katika mchana hali ya kuwa yeye mustarkhiyan lishiddati al-ju' wal 'atash, fahal yu'athiru dhalika fi sihhati as-siyam? Je, mtu akimaliza muda mrefu mchana ambao ni wasomo na hali ya kuwa mustarkhiyan lishiddatin aljuu, hali ya kuwa amekabwa na njaa nyingi, yani ile saumu imemkaba kisawasawa, waljuu walatash, na ana kiu ya kisawasawa. Fahal yuathiru dhalika fi sihhati sawm, je, jambo hilo linaleta dosari katika kukubaliwa na kusihi kwa funga yake? Kwa sababu watu mchana Ramadhani njaa inatukaba kwa njia tofauti. Kuna mtu anamaliza mchana mzima amelala. Kuna mwingine anaibembeleza saumu kwa maneno ya upuuzi, anatafuta visa mpaka vya uongo ili aisindikize. Haya mambo ya kusindikiza haya ndio yameharibu umma, na hii ni fikra watu wengi wako nayo, mpaka ile sita min Shawwal huisema ni kusindikiza. Hakuna kauli ani salaf ambao wamesema sita min Shawwal ni kusindikiza Ramadhani. Ni sita min Shawwal, wewe funga sita min Shawwal, hakuna maneno ya kusindikiza. Au kufunga Shaaban, ndio watu wakasema funga Rajab, funga Shaaban kwa sababu una Unajiandaa kupokea. Hakuna mambo ya kujiandaa kupokea. Wewe funga tu. Kwani usiponuia kwamba unapokea ndo haikubaliwi? Au ndo utapata malipo mengi? Au ndo itaunganisha Shaaban na Ramadhan ziwe ni siku 40 au ziwe ni 60 au ziwe ni 45? La, zinabaki za Ramadhani za Ramadhani na za Shaabani za Shaabani. Aljawab, hadha la yuathir ala sihhati sawm, jambo hili halipunguzi katika malipo ya saum. Wa fihi ziyadatu ajr, bali kuna ziada katika malipo. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam li Aisha, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Aisha, ajruka ala qadri nasbika, ajruki, malipo yako ala qadri nasabiki, malipo yako ambayo unayapata ala qadri nasabiki, ni kulingana na uzito ambao umeupata. Tayib, wakati anamwambia Aisha. Na hadithi kama hii ina riwaya nyingine ya kwamba alikuwa anamwambia sahaba ambaye ni ghairi Aisha. Riwaya ambayo unaiangalia hapo Imam al-Bukhari wa Muslim imekuja moja kwa moja kwamba alikuwa anamwambia Aisha radhiyallahu anha, akimwambia ajruki ala qadri nasabiki, malipo yako ambayo unayapata ala qadri nasabiki, ni kulingana na uzito ambao unaopata. Fakullama zada ta'abu al-insani fi ta'ati llah zada ajruhu, kila mtu ambapo anazidi anapata uzito katika kufunga kwake ndipo malipo yake yanaongezeka. Walahu an yaf'ala ma yukhaffifu siyam alayhi, na ni juu yake aweze kutekeleza mambo ambayo yanapunguza ule uzito wa saum. Katabarudi bilmai, kama kujipoza na maji, mfano kujiwekea maji kichwani, au mtu unavaa mfano kama ni kilemba, uchukue kile kilemba ukiweka kwenye maji alafu ujifunge, au kuoga unaweza ukafanya. Waljulus fil makani albarid, na kukaa sehemu ambayo ni yenye baridi. Sasa fahamu ya dalili lazima uifahamu kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifahamu na akaitekeleza. Mtume ndiyo khairun nas talaba lil ajr, ndiye mbora wa watu katika kutafuta ajir. Ikiwa kutafuta ajir ni kukaa sehemu ambayo ni yenye jua kali na kula daku kidogo ili ushinde na njaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaambia masahaba, kuleni kidogo ili njaa iwakabe, ndio mtapata malipo makubwa. Lakini hakusema hivyo. Jambo la pili, wewe kuwa na uchovu katika ibada haimaanishi ile ibada umeipangilia kwa ajili ya uchovu. Lazima tufahamu, si kwamba wewe umenuia Mwenyezi Mungu na kusudia kwa somo hii inibane ndo nipate malipo mengi. Hakuna masala kama hayo. Kukubana somo hata kama ukiwa umekula kilo 2 za sima kwenye daku, Allah kama ameshapanga hiyo somo itakubana, itakubana tu. Ni sawasawa na wakati mtu anakuwa amekula lunch, amekula chakula mchana na ameshindilia kisawasawa, amejaza, lakini akifika magharibi akijiangalia tumbo unaona anaanza kulalamika, si leo imekuwaje yani? Haya mambo hayajawatokea, mambo yanatokea. Mimi nakumbuka wakati tuko darasani tunasoma, wakati wa mudhakara, wakati wa utrati mudhakara, ilikuwa hata ule vipi yani, ukila mchana ukashika kitabu ukasoma ukasoma Qur'ani ukasoma ukasoma, ikifika magharibi una njaa, njaa imesha kushika kisawasawa. Sasa sijui kule kusoma ndo kunaondoa chakula au nini? Haya mambo tulikuwa tunashuhudia. Kwa hiyo si kwamba wewe ukiwa umekula kidogo wale tende tatu sasa watu wengine wanatumia witiri witiri, yani tende tatu, kaimati tatu, bajia tatu, chapati tatu. Sasa inabidi hata wali pia uongeze, basi ziwe ni sahani ngapi? Au kama unaona sahani si sunna ya witiri, basi chukua zile punje tatu. Lakini si hivyo yani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwamba kana yuftir ala tamarat, haijakuja tahdidi kwamba yuftir ala thalathi tamarat, si thalath tamarat, ala tamarat, kwa tende. Na nikisema hivi sisemi watu washindane wakati wa kufungua, manake kuna ile kauli ya kufungua muadhini. Misikiti yote imezungukwa Na vyakula. Kila mlango wa msikiti mpaka karibu na kutawadha pia kuna sahani hapo lenye kaimati na kababu. Na sijui watu walikusudia ni nini kutengeneza kababu. Baada ya kababu pia nasikia kuna vibibi pia. Hayo yote nimeyakuta huko. Sasa hayo yote kwa sababu gani? Kila mtu wakati wa kufungua saumu msimu adhini, kila mtu ana gazeti. Kila mtu ana gazeti ameliandaa. Sasa yawezekana ukafanya istighrabu ukashangaa, ina maana watu mchana mzima hawajasoma gazeti mpaka wakati wa kuadhiniwa magharibi? Si kwamba wanasoma gazeti, isipokuwa lile gazeti liangalie limekaaje. Kuna vitu humo ndani vimejaa. Allah, tayari vita inaanza. Vita inaanza, weka juisi nini? Lau kana khairan, lau kama jambo ile ingekuwa ni kheri, la sabaquna ilaihi, wema ambao wametangulia wangetuzidi katika jambo kama hili na kushindana katika kufungua. Lakini mambo kama hayo hawakuyatekeleza. Hapa tulikuwa tunazungumzia fatawa ambazo tumezinukuu kutoka katika kitabu cha Majmuu Fatawa Arkan al-Islam cha Sheikh al-Islam Ibn Uthaymeen. Tutakuja kukirudia baadaye. Sasa hivi tutakuwa na kitabu kingine kinaitwa Tafsir al-Anam bi ahammi masail as-siyam. Tafsir al-Anam, kuwajulisha viumbe kwa masala muhimu katika somo, na kitabu chenyewe ni cha Sheikh Abu Umar Abdullah ibn Muhammad al-Hammadi, na kimefanywa murajaa na kupitiwa na Sheikh Abu al-Harith Ali ibn Hasan al-Halabi pamoja na Sheikh Abu Hamdan Muhammad Waliullah An-Nadawi. Idhan, kwenye kitabu hiki kutakuwa na baadhi pia masail ambayo takuja kuyazungumzia. Jambo la kwanza ambalo tunalizungumzia, na utaongeza hiyo ni suali pia kwa hilo, ni suali kwenye hayo masali, ni masala man kana alayhi qada'u min Ramadhan sabiq, yeyote ambaye atakuwa anadaiwa katika Ramadhani ambayo imetangulia, kayaumin au yaumain, anadaiwa siku moja au siku mbili, wa baqiya min Shaaban yaumun au yauman, na ikawa imebaki katika Shaaban siku moja au siku mbili. Wewe unadaiwa siku mbili katika Ramadhani ambayo imepita, umezichelewesha mpaka imeingia Shaabani, na sasa Shaabani imebakisha siku mbili ili ingie Ramadhani. Fahal yajuzu lahu an yaqdiya ma alayhi qabla Ramadhan? Je, anaruhusiwa kulipa hizo siku mbili ambazo zimebaki ndani ya Ramadhani ile ambayo ilipita? Ilman, wakati huo ukiwa unatambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi ambayo ameshatajia kwamba la yataqaddamanna ahadukum Ramadhan bisawmi yawmin au yawmain, usije ukaitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Leo tuko siku ya Jumapili, mfano Ramadhani iko Jumanne, hii siku ya kesho au Jumatano na kesho kutwa, hizi siku asili katika sunna ni watu wasizifunge. Sasa wewe hizo siku mbili ikawa ndio unadaiwa Ramadhani iliyopita, ndio siku mbili zimebaki. Je, uzifunge hizo siku mbili kwa ajili ya kulipa au uziache kwa sababu haifai kufunga hizo siku mbili? Nataraji swali limefahamika. Anasema aljawab, jawab kwa hadithi ambayo tumezitaja, idha kana baqiya nisfu min Sha'ban fala tasumu, ikiwa imebaki nusu ya Sha'ban watu wasifunge, hata yadkhula Ramadhan, mpaka Ramadhani ingie. Hiyo hadithi imepokewa Imamu Tirmidhi na Sheikh Albani ameisaisha hadithi hiyo katika Sahihi Sunan Tirmidhi, na hadithi ambayo inasema mtu asitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Sasa jawab na jamu ya hadithi hizo tunasema, amma hadithu Abi Huraira al-awwal alladhi fihi an-nahy an taqaddumi Ramadhani bisiyam, hadithi ambayo inakataza kutangulia Ramadhani kwa kufunga. Falmuradu binnahi huna, makatazo ambayo yanazungumziwa hapa, liman arada an yasuma biniyati al-ihtiyat, ni yule ambaye amekusudia kufunga biniyati al-ihtiyati, nia ya ihtiyat, Ni ile ya kwamba ngoja nizifunge hizi siku mbili, yawezekana Ramadhani ishaingia, mimi sina habari. Ufahamu lugha hiyo? Yawezekana mwezi ushaingia, mimi sina habari, wacha nizifunge hizi siku mbili ili watu wakija kutangaza mwezi umeingia tayari mimi niko ndani ya saumu, ina maana nimewawahi. Tayib, hiyo ndio maana niyat al-ihtiyat. Wa amma man kana lahu wirdun, ama mtu ambaye atakuwa na yale mazoea ya kufunga, i'tadahu, na amezoea kufunga, mfano kasaumi al-ithnain wal khamis, kama kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Idha sadafa akhir ayami Shaaban, lau siku hiyo ikikutana na siku ya mwisho ya Shaabani, au man kana alayhi qada, au yeyote ambaye atakuwa analipa, au saumi nadhiri, au anafunga saumu ambayo ni nadhiri, fa innahu mustathna min hadha an-nahyi, funga kama hizo zimetolewa kwenye makatazo hayo, ina maana atakuwa anaruhusiwa kuzifunga. Kwa yoyote ambaye alikuwa anadaiwa siku mbili ndani ya Ramadhani iliyopita na ikawa kwenye Shabani kumebaki siku mbili, ni lazima hizo siku mbili azifunge ndani ya zile siku mbili ambazo zimebaki, asizicheleweshe mpaka Ramadhani ikaingia. Waqala Imamu Tirmidhi rahimahullah mubayyinan maana alhadith, Imamu Tirmidhi amesema katika kubainisha maana ya hadithi hii fi sunanihi, katika Sunan at-Tirmidhi, qala, amesema wa maana hadha alhadith inda ba'dhi ahli alilmi, na maana ya hadithi hii kwa baadhi ya maulama, an yakuna ar-rajulu muftiran fa idha baqiya min sha'ban shay'un akhadha fi sawmi lihali shahr Ramadan, ni mtu ambaye alikuwa anakula kama kawaida, ni mtu ambaye alikuwa amezoea kula kama kawaida, kukibaki siku chache ndani ya Shaaban ili Ramadhani iingie, akazifunga hizo siku kwa sababu ninaupokea mwezi wa Ramadhani. Mambo ya kupokea haya ambayo tulikuwa tumetaja, hakuna masala yanaitwa kupokea. Intaha kalamu. Waqala al-allamatu al-hafidh Ibn Hajar ash-Shafi'i rahimahullah fi al-Fath, amesema Imam Ibn Hajar katika Fath al-Bari, wa maana al-hadith, na maana ya hadith, la tastaqbilu Ramadan bisiyamin ala niyyati al-ihtiyat li Ramadan, msiupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufunga. La tastaqbilu, hakuna mambo naupokea. La tastaqbilu Ramadan, msiupokee mwezi wa Ramadhani bisiyamin, kwa kufunga, ala niyyati al-ihtiyat, kwa nia kwamba niko na ukenga kenga, isiye kwa umeniacha angalau ni uwahi mapema, watu wakiutangaza tayari mimi niko nao. Tayib. Thumma qala al-Hafidh Ibn Hajar, kisha Ibn Hajar akasema mubayyinan maana al-istithna alladhi jaa fi al-hadith, akitaja istithna uvuaji ambao umetajwa ndani ya hadithi, yani kuvua baadhi ya masala, yani kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmuhu falyasum dhalika al-yawm. Mtume akasema isipokuwa mtu ambaye alikuwa ni kawaida yake kufunga kulingana na siku kama hiyo, kulingana na siku kama hiyo, si kwamba mtu amezoea kufunga hiyo tarehe hiyo 28 na 29, kulingana na siku hiyo, mfano ni siku ya Jumatatu au Alhamisi. Kama ni mtu ambaye alikuwa amezoea kufunga hizo siku, falyasum dhalika alyawm, aifunge siku hiyo. Qala al-Hafidh akasema wa maana al-istithnai anna man kana lahu wirdun faqad udhina lahu fihi au faqad adhina lahu fihi, mtu ambaye atakuwa na wirdi wa kufunga, mazoea ya kufunga katika siku kama hizo, aendelee kufunga, kwani Mtume ameshampa idhni. Li'annahu i'tadahu wa alifahu, kwa sababu mtu atakuwa amezoea hivyo na itakuwa hiyo ndio desturi yake. Wa tarki al-ma'luf shadid, na mtu kuacha kitu ambacho amekizoea na ni katika ibada, shadid, hilo ni jambo ambalo ni zito. Walaysa dhalika min istiqbali Ramadhani fi shay, na hilo halihusu kupokea mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndiyo jawabu ambayo tumeizungumza. Tunaenda katika swali jingine. Swali jingine linasema, ambalo linaambatana na swali ambalo tumelitaja, man lam ya'lam bidukhuli ash-shahr illa fi nahar Ramadhan fanawa sa'ataha fahal yasihhu sawmuhu, fa in akala au shariba qabla al-ilm thumma amsaka fahal yasihhu sawmuhu am alayhi al-qada.
Mtu ambaye amepata habari za Ramadhan mchana Ramadhan, akanuia kupitia saa hiyo, mfano saa 6 au saa 7, kwamba kuanzia sasa hivi mimi nafunga. Je, funga yake inakubalika? Na ikiwa mfano ameshakula au ameshakunywa kabla ya kujua mwezi huo, akaamua kujizuia, je, saumu yake pale alipojizuia inakubaliwa? Amu alayhi alqada, au ni juu yake alipe? Anasema aljawab, jawabu ambalo ni sahihi fi hadhihi almas'ala, katika masala haya, wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi, anna sawmahu sahihun wala qadaa alayhi wadalilu ala sihhati sawmihi. Kumbuka pale wakati tunataja maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen ameegama kwa kauli ya kwamba saumu yake haikubali, bali ni juu yake kulipa, akisema na hii ndiyo kauli ya maulama wengi, akasema isipokuwa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kitabu hiki kinasema kupitia hadith ambayo ameipokea Imam al-Bukhari fi sahihihi, hadithi nambari 4291, hadithi ambayo kwenye Fathul Bari utaipata mjaladi wa 4 ukurasa wa 180, na Imam Muslim hadithi nambari 3662, kwenye sharh ya Imam Nawawi ni mjaladi wa 8 ukurasa wa 255. An Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Salama ibn Akwa anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan yunadi fi an-nas yawm Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mtu awatangazie watu katika siku ya Ashura, anna man akala, kwamba yoyote ambaye alikuwa amekula, falyutimma, atimize, au falyasum, afunge, wa man lam yaakul fala yaakul, na yoyote ambaye alikuwa hajakula fala yaakul, asile. Sasa hiyo ni Ashura, ni kwamba Mtume alipata habari za Ashura wakati wa mchana. Alipozipata mchana akamtuma mtu, nenda akawatangazie watu, waambie yoyote ambaye alikuwa ameshakula basi falyasum, afunge, na yule ambaye alikuwa hajakula basi asile, kwa sababu fa innana fi Ashura, sisi tuko katika siku ya Ashura. Sasa angalia maneno ya Mtume na wajhu dilala. Wajhu dilala wakasemaje? Akasema wajhu dilala fil hadith anna siyama Ashura, kwamba kufunga Ashura kana fardan fi awwal al-amri, kufunga Ashura ilikuwa ni lazima mwanzo wa Uislamu, mwanzo wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam ya'lamu wujubahu min al-layl, kisha hawakupata habari za kufunga hiyo Ashura min al-layl, wakati wa usiku, hata yubayitu niyya, ili waweze kulala na nia. Wa inma alimu alwujuba nahara, walipata wajibu wa kufunga hiyo Ashura nahara, mchana. Fasara min hini ilmihim wajiba, ikawa kuanzia pale ambapo wamepata elimu hiyo wajiba, ni wajibu kwao. Fa amsaku, wakajizuia. Wa atammu sawmahum, wa atammu sawmahum, sio wa amsaku peke yake, wa atammu sawmahum, na wakatimiza saumu yao. Hatta alladhi akala minhum, hata yule mtu ambaye alikuwa amekula miongoni mwao. Walam yaqdu hadha alyawma, na hawakuilipa siku hiyo. Sasa nimemaliza kutaja masala, nimetaja Sheikh Ibn Uthaymeen, nimetaja haya, ni wewe mwenyewe utaangalia Ramadhani hii inakuja, na bila shaka watatokea watu ambao watakuja kupata habari saa 4 asubuhi au saa 3 au baada ya salati al-fajr. Wataangalia kwa kauli ya Ibn Uthaymeen, ameegemea hadithi ya Mtume, man lam yubayit niyya qabla al-fajr fala siyama lahu. Hawa wametegemea hadithi ya Mtume pia ambayo Mtume aliwaambia watu, yoyote ambaye alikuwa amekula aendelee na kufunga, ajizuie kula na atimize saumu yake, na ni mchana. Na yule ambaye alikuwa ameshakula aache kula, atimize saumu yake. Fa innana fi Ashura, kwani leo tuko katika Ashura. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaona ni kauli ambayo moyo wako utaipenda. Al-Imam Ibn Hazmi katika kueleza kauli hii akasema katika kitabu kinaitwa Al-Muhalla bil Athar mjaladi wa 4 ukurasa wa 290, waman ja'u al-khabar bi anna hilala Ramadan ru'ya al-bariha, Fasawaun akala wa shariba, yoyote ambaye atapata habari za kwamba mwezi umeonekana usiku uliopita, sawa sawa atakuwa amekula au amekunywa, wa watia, hata kama atakuwa amekutana na mke wake, au lam yaf'al shay'an min dhalika, au aje afanya jambo lolote katika mambo ambayo yanaharibu funga yake, fi ayi waqtin, katika wakati wowote, jaa alkhabar, na habari ikamfikia, min dhalika alyawm, katika siku hiyo ambayo ni mchana, wa huwa akhiruhu, akiwa ni mwisho, kama dhakarna, kama tulivyotaja, fa innahu yanwi sawma sa'atan sahha alkhabar indahu, hakika mtu huyo atanuia kufunga pale ambapo amepata hiyo habari. Wa yumsiku amma yumsik anhu saim, na atajizuia kwa mambo yote ambayo mtu aliyefunga anajizuia kwayo. Wayujiziuhu sawmuhu, na itamtosheleza kwamba yeye amefunga. Wala qadaa alayhi, na hiyo siku hailipi. Fa in lam yaf'al fa sawmuhu batil, na kama hatojizuia sasa funga yake ndio inakuwa batil. Nimetaja hadithi ya Mtume, nikataja kauli ya Ibn Hazmi al-Andalusi katika kitabu cha Al-Muhalla. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mtaangalia ni kauli gani ambayo itakuwa imeegama ufahamu wenu. Swali jingine, hal yajibu ala saim an yanwiya kulla yawmin biyawmihi am niyatu wahida takfi li akhir shahr? Je, ni lazima mtu anuie kila usiku wa Ramadhani kwamba atafunga au inamtosheleza nia ya kwanza ambayo ameileta mwanzo wa Ramadhani kwamba hii nia inatosha? Mfano, umemaliza kusali salati tarawih, umeenda umelala, ukiamka tayari ni baada ya alfajr. Je, na ukulala na nia, lakini we mwenyewe unatambua kwamba uko ndani ya Ramadhani na unatambua kwamba utafunga. Alhasil katika masala haya ni kwamba alladhi yabitu ala ghairi niyyati sawm, mtu ambaye analala pasina na nia ya kufunga ni yule ambaye analala akiwa na mawazo ima ya kula au ni mgonjwa. Lakini watu wote ambao wako ndani ya Ramadhani huwa wana nia ya kwamba kesho wanafunga, kesho kutwa watafunga, ijayo watafunga. Hapo tunakubaliana au kuna yeyote ambaye anasema wacha nifunge tu, inawezekana Idi ni kesho na nifunga ya tano hiyo, inawezekana Idi ni kesho tukaswali Idi, kwa hiyo nitakuwa. Kila mtu ikiingia Ramadhani huwa ana nia, anajua ana nia. Na nia ambayo tunaizungumzia si ile nia ile ambayo tulikuwa nayo zamani, ile ya kubembelezana ile baada ya tarawih, nawaitu somu ghade na qad anada yana min yawm shahr Ramadhani hadhihi sana imana wa ihtisaba. Si hiyo ambayo tunaizungumzia hiyo. Tuzungumzia nia ya kwamba wewe unajua kwamba niko ndani ya Ramadhani, kwa hiyo jukumu langu ni kufanya nini? Ni kufunga. Hilo nalijua. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa nia. Aljawab, jawabu inasema wasahih fi hadhihi almas'ala wallahu a'lam anna niyata wahida min awwal laylatin takfi lisairi shahr, kwamba nia ile ambayo unakuwa nayo siku ya kwanza katika Ramadhan inatoshea mwezi mzima. Bimaana, kwa maana ya kwamba an yanwi saumu shahr, mtu ananuia kufunga mwezi mzima, min awwali laila, katika ule usiku wa kwanza, thumma yastamiru fi siyam, kisha siku zinazofuata anaendelea na kufunga kama kawaida, illa idha taraa ma yaqta'u siyam, isipokuwa akiangukiwa na jambo ambalo linaweza kukata saumu yake, kama tulivyosema kwamba mtu ambaye amelala anawaza kwamba atakuwa ni msafiri, wayamnauhu, au linamzuia kufunga, au yubihu alfitr, au linamruhusu kula hiniha, mchana huo au Ramadhani hiyo au saumu hiyo, yahtaju ila tajdidi niyya, wakati huo inahitaji aweze kuwa na nia mpya. Mfano wewe umesafiri mchana ule, wakati umekula ukamaliza safari yako, ulipomaliza safari sasa, au kule ulikofika ukaamua kufunga, hapo ni lazima ulete nia, kwa sababu wewe kule ni msafiri, ulikuwa na ruhusa ya kula kama kawaida. Kwa kitendo cha kwamba sili nitafunga inahitaji tajdid nia. Kama nsama iddata ayyam thumma safara, kama mtu ambaye amefunga baadhi ya masiku, thumma safara, kisha akasafiri, fa aftara, akala min awwali tilka alayam allati samaha, Fa aftara fi safar, akafuturu na akala katika safari, au maridha, au akaugua, fa aftara, akala, au hadat almar'a, au akapata damu mwanamke, fa aftarat, akala, hiniha, wakati huo baada ya kumaliza safari au baada ya mtu kupona au mwanamke damu ikatika, yujaddidu niyya, ataleta nia upya, liannahu yastanifu siyam, kwa sababu mtu wakati kama huo anakuwa anaanzisha saum. Maneno hayo yamewekwa ziada na kauli ya Ibn Hajar katika Fathul Bari mjaladi rabi safha 180 baada 2 aliposema, qala Ibn Qudama, Ibn Qudama amesema tu'tabaru niyatu fi Ramadan likulli yawmin fi qawli jumhur wa an Ahmad annahu yujzi'uhu niyatan wahida li jami'i shahr wa huwa qawlu Malik wa Ishaq. Ibn Qudama anasema kila usiku wa Ramadhan inabidi mtu alete nia, na akasema na hiyo ndio kauli ya jumhur, lakini Imam Ahmad anasema inatoshea nia moja, na hiyo ndio kauli ya Imam Malik na pia ni kauli ya Ishaq ibn Rahawayh, na maneno mengi ambayo yameelezwa. Akataja pia maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen katika kitabu chake cha Ash-Sharh al-Mumti' mujalladi wa 6 kurasa wa 369 mpaka 370 akasema, wa dhahaba ba'du ahli al-ilm ila anna ma yushtaratu fihi at-tatabu' takfi niyya fi awwalihi, kwamba jambo lolote ambalo linafanyika kwa kufuatana linatoshea mtu kuleta nia mwanzo wake. Li'udhr ma lam yaqta'uhu li'udhr, jambo ambalo mtu haja alikata kwa udhur wowote, fayastanifu niyya, na kama amelikata, mfano kama msafiri amekula mchana Ramadhan, akimaliza safari inabidi alete nia upya. Fa innahu yujzi'uhu anishar, inamtoshea katika mwezi huo kula wote, ma lam yahsul udhur, kama udhur haujapatikana. Wa hadha huwa al-asahhu, na hii ndiyo kauli ambayo ni yenye nguvu, lianna almuslimina jami'an, kwa sababu Waislamu wote, lau sa'altahum, lau ukiwauliza, laqala kullu wahidin minhum ana nawaitu as-sawma awwal ash-shahr ila akhirih, kwa sababu kila mtu ukimuuliza, wewe umekusudia Ramadhani kuifunga vipi? Si watu watasema nimekusudia kufunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ikitokea dharura, ni kawaida, dharura huwa haitengenezwi, dharura mtu huwa haijengi. Hata safari usiseme nitatengeneza dharura yangu ili angalau Ramadhani hii nile. Maanake yawezekana mtu akawa amemiss kila Ramadhani ikija anakuwa amefunga, Ramadhani ikija amefunga. Yaani Ramadhani hii kwa nini nisitengeneze na mimi udhuru angalau nisafiri? Niweze kukumbuka mchana Ramadhani watu hula vipi? Tayeb. Fa idha lam tatahaqqaq an-niyya haqiqatan fa hiya muhaqqaqatan hukman, na kama nia haijahakikishwa kwa kutamka, basi ishahakikishwa kwa hukumu kwamba yeye ni mwenye kufunga. Kwa hiyo kauli ziko nyingi ambazo zinasema hivyo, na sitaendelea kuzitaja kauli kama hizo kwa kuwa naenda katika swali jingine, tukiwa tunamalizia muhadhara wetu. Rajulun aftara haythu dhanna anna ash-shamsa qad gharubat au i'taqada anna al-mu'adhdhina adhana adhana al-maghrib thumma tabayyana annaha lam taghrub wa lam yu'adhan lil-maghrib fahal sawmuhu sahihun am alayhi al-qada. Kuna baadhi ya watu wanapata mawazo ya kwamba mimi ninavyoona kana kwamba jua limezama. Mfano kama sasa hivi mkiangalia, si mnaona mnahisi kama kana kwamba jua limezama. Sasa ukaanza kuhisi jua limezama, bwana ngoja nini au nifungue. Au mwingine mpaka anapata mawazo. Kuna watu wengine unajua sasa nitafungua lini, nitafungua lini, jua litazama lini, litazama lini, muadhini ataadhini lini, ataadhini lini, mpaka akaletewa adhana fulani pale pale alipo, ile saumu imeshamkaba mpaka usingizi umemchukua, kana kwamba anaota adhana au sasa ameshtuka akasikia kana kwamba la ilaha illa Allah, mpaka adhana imenipita mbio, akachukua maji akanywa. Watu ambao wanafanya mambo kama haya, je, saumu zao zinabaki kwamba ni sahihi au inabidi wazilipe? Aljawab anna rajih as-sahih fi hadhihi almas'ala anna sawmahu sahihun. Mtu ambaye amefungua Kwa kutaraji ya kwamba jua limezama, au mtu ambaye amefungua kwa kuhisi kwamba kumeadhiniwa, kwa kuhisi kwamba kumeadhiniwa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Saumu yake ni sahihi, funga yake ni sahihi. Waqad ikhtalafa fiha alulama, lakini maulama wameikhtilafiana katika kauli kama hiyo. Qala al-Hafidh fi al-Fath waqad ikhtalafa fi hadhihi al-mas'ala fadhahaba al-jumhur ila ijab al-qada wa ikhtalafa fi an Umar وجاء ترك القضاء عن مجاهد والحسن وبه قال إسحاق وأحمد في رواية واختاره ابن خزيمة. قلت وترك القضاء وصحة الصوم هو الصحيح. Kuacha kufungua, kuacha kula na somu kubaki kwamba ni sahihi, hiyo ndiyo kauli ambayo ni sahihi, alladhi yuayiduhu alqawaid ash-shar'iyya, ambayo inaungwa mkono na qawaid ambazo ni za kisheria, kwa sababu kuna athar ambayo imekuja kutoka kwa Fatima, kutoka kwa Hisham ibn Urwa, kutoka kwa Fatima binti Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma qalat aftarna ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, tulifungua zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma ghaimin, wakati ambapo kulikuwa na mawingu yametanda. Hiyo inaitwa yaumu ghaimin, wakati kulikuwa na mawingu yametanda. Thumma tala'at ash-shams, baada ya kufungua mara jua likatokeza. Qila li Hisham, Hisham akasema, qila li Hisham, Hisham aliambiwa kwa kuulizwa, fa umiru bil qada, je, watu waliamrishwa kulipa? Qala, akasema Hisham akasema buddun min qada. Athari ndio inavyoonekana hivyo, buddun min qada. Ikatafsiriwa chini na Al-Hafidh Ibn Hajar akasema la adri, sijui, aqadau am la, je walilipa siku hiyo am la. Na akasema Ibn Hajar katika kueleza tena akasema wa huwa istifhamun inkarun mahdhufun al-adat wal maana, na hii ni istifhamu inkari ambayo imetolewa maana ni adat, ile harfu ambayo ni ya istinkari ambayo ni la, akisema la budda min qada, wa waqa fi riwayati Abi Dharr la budda min al-qada. Na riwaya kama hii maulama wameikhtilafiana, ambao haina haja ya kueleza akwali kama hizo, lakini kauli ambayo imekuja ni kwamba Hisham ibn Urwa hajamuona Asma binti Abi Bakr. Taib, Hisham ibn Urwa hajapokea hadithi yote kutoka kwa Fatima bint Asma bint Abi Bakr. Kwa hiyo riwaya kama hiyo kwamba la budda min al-qada ni riwaya ambayo kulingana na takhrij ni riwaya ambayo haikubaliani na maneno ambayo tumeyaeleza. Kumalizia swali la mwisho ni idha kana as-saim yatasahhar fa adhana al-muadhdhin li salati al-fajr hal yastamiru as-saim fi sahurihi am yatawaqqaf? Na hapa huwa kuna maneno mengi huwa watu mpaka wanapigishwa mpaka masahani. Sasa kulingana na akina mama, tabia kama hii kwao ndo imeshikanisha sawa sawa. Wakati kukiadhiniwa na mtu bado yuko na bakuli anaimalizia, weka chini, weka chini, astaghfirullah astaghfirullah nyingi. Sasa je, kaulu rajih ni ipi? Yawezekana kauli yao ndo rajih. As-sahih, aljawab as-sahih fi hadhihi al-mas'ala wallahu a'lam bi an yuqala, ni kusema inna as-sa'ima idha kana yatasahharu fa adhana al-mu'adhdhin li salati al-fajr fa in kana al-mu'adhdhin yu'adhdhinu ala at-tawqit as-sahih jaza lis-sa'im an ya'kula wa yukammil sahurahu. Yule muadhini akiwa anaadhini kwa wakati ambao ndio wenyewe wa kisheria, yule mtu ataendelea na kula na atamalizia chakula chake, ale mpaka amalizie chakula chake. Wadalilu ala dhalika ma akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Ibn Jarir fi tafsirihi wal Bayhaqi fi sunanihi min tariq Hammad ibn Salama an Ammar An Abi Huraira an nabi sallallahu alaihi wasallam qala idha sami'a ahadukum an-nidaa wal ina'u ala yadihi fala yada'uhu hatta yaqdi hajatahu minhu. Wakati kukiadhiniwa, wakati akisikia mmoja wenu adhana na hali ya kuwa chombo al-inani, chombo cha chakula kiko kwenye mkono wake, fala yada'uhu, asikiweke chini, hatta yaqdi hajatahu minhu, mpaka amalizie shida yake kwenye hiyo sahani nini, kwenye hiyo chombo shida yake nini. Ina maana inawezekana haja ni haja tu aklin au shurbi, yawezekana ni haja ya kula au ni haja ya kunywa. Kwa hiyo hakikisha umemalizia chakula yako kulingana na ule mpango ambao ulikuwa unataraji kula. Najua ofa kama hii watu wakiipata inawezekana wakanyosha miguu. Najua sasa kumeadhiniwa, ngoja niuishe sunna sasa. Si Mtume anasema fala yadahu, na ile iliyobaki leta juisi zikaongezwa. Sasa anateremka polepole mpaka watu wanaswali, anateremka polepole, mara akishangaa jua ndo linamwambia kazini. Si hiyo yani. Kinachozungumziwa ni kukamilisha kile ambacho ulikuwa unakusudia kukila kwenye daku hiyo. Wazada Ammar qailan wa kana almuadhdhinu yuadhdhinu idha bazagha alfajr. Na Ammar kwa kumalizia hadithi amesema na muadhdhin alikuwa akiadhini idha bazagha alfajr, wakati alfajiri ikitokeza. Waqala al-allamah al-Albani fi tamam al-minna fi bayani lifiqhi hadha alhadith, akasema Sheikh al-Albani fihi dalilun ala anna man tala alayhi alfajr wa ina'u at-ta'am aw ash-sharab ala yadihi annahu yajuzu lahu alla yad'ahu hatta ya'khudha hajatahu minhu fahadhihi as-suratu mustathnahu min al-aya. Na sura kama hii imetolewa katika aya kwamba inaruhusiwa mtu amalizie chakula ambacho alikuwa anakila. Aya ambayo inasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, kuleni na mnywe mpaka iwabainikie uzi ambao ni mweupe katika uzi ambao ni mweusi wakati ambao ni wa al-fajr. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, hakika fatawa za al-ulama ni nyingi ambazo ni muhimu kila mmoja aweze kuzifahamu, lakini kulingana na wakati ambao wanao tuwezi tukazitaja na tukaweza kuzimaliza, na hatuwezi tukatambua kama je tumewachagulia fatwa ambazo ni bora muweze kuzisikia au tumewachagulia ambazo huenda nyote mnazijua, kwa hiyo tumefanya muraja. Saib, kuna fatwa ya mwisho ambayo ni ya al-latha. Al-latha ni mtu akiwa anatoka damu kwenye fizi au damu ambayo inatoka katika pua au inatoka kwenye masikio au mtu ambaye anatoka na damu ya maradhi yani. Maulama wameeleza kwa kulingana na kitabu na kitabu hiki ni kwamba mtu ambaye anatoka damu kama ya kwenye meno, ima akiwa anapiga mswaki au kwa njia yoyote, asiache kufunga, afunge kama kawaida, lakini ajizuie ile damu asije akaimeza. Na hiyo ni chochote ambacho kitakuingia mdomoni ghafla bila wewe kutarajia. Kama unaweza kukizuia, kizuie, usikimeze. Lakini kama unaona kimekushinda, kimeshaenda, achana nacho. Fa innama adkhalahu Allahu, Allah ndiye mwenyewe ambaye amekiingiza kitu kama hicho. Kama at'amaka wa saqaka, kama ambavyo anakulisha na anakunywesha na hali ya kuwa wewe unakuwa umesahau. Hapa ndipo tunamalizia. Allah akijalia, kesho wakati kama huu tutakuwa tuna maudhui ambayo ni hasas. Maudhui yenyewe inazungumzia ahadith ambazo ni mashuhuri katika ndimi za watu mwezi wa Ramadhani, hadithi ambazo watu wanazitumia kupokea mwezi wa Ramadhani na kuusindikiza mpaka kuufikisha kwenye Idi. Taib, kwa utazichagua hizo hadithi ambazo ni muhimu ili watu waweze kusikia na tuzitaje, Allah akitupatia uwezo kama huo kesho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam. Naam. Taib, barakallahu fik. Na hiyo ndiyo sunna. Swali anasema ammi, je, inaruhusiwa mtu ale Kabla ya kusikia adhana akihakikisha kwamba jua limezama? Jawabu ambalo ni sahihi kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakifungua kwa kusikia adhana, bali hadithi zimekuja nyingi kuanzia kwa Mtume mpaka kwa masahaba wenyewe ya kwamba walikuwa wanafungua, baada ya kufungua ndo kunaadhiniwa. Kanu yuftiruna bi ghurubi shams, walikuwa wanafungua kwa jua kuzama. Hadithi ya kwanza inasema idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharubat ash-shams faqad aftara as-sa'im, wakati usiku ukiingia na mchana ukaondoka na jua likazama, tayari mtu huwa amefungua. Hakuna hapo falyuadhin almuadhin liyuftira an-nas. Kuna nyingine masahaba wa Mtume Bilal radhiallahu anhu kwamba kunna ma nabii sallama fi safar, tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Faqala, akanambia ya Bilal iqdah lana, e Bilali tuchanganyie maji na maziwa tuweze kufungua. Haja mwambie ya Bilal adhin. Tayib, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume, ashams, jua. Tayib, Mtume jua hilo. Mtume sallam akamwambia ikdah lana, tuchanganyie maziwa na maji ili tuweze kila mmoja aweze kupata cha kufungulia. Nikawa namuongesha mpaka nikachanganya yale maziwa na kila mmoja akanywa yale maziwa akafungua. Bilal rawi alhadithi anasema wallahi naapa lau anna ahadana sa'ida, lau kama mmoja wetu angepanda ima ala aljabal katika la raaha, angeliona. Angefanya nini? Ni nini hilo ambalo tulizungumzia? Jua. Kwa hiyo sisi tunasema jua limezama, alhamdulillah, tunafungua. Na hii isilete fujo. Alhamdulillah, kila mtu atakuwa amefunga wakati kama huo. Nani ambaye ataweza kubeba dhima ya somu ya mtu? Hakuna. Kila mmoja anabeba dhima ya somu yake. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuivunja vunja somu yake, wewe muache aivunje. Na wewe ambaye labda utakuwa unataka lazima nihuishe sunna, jua likizama, muadhini adhini, wewe uweze kufungua, wewe utakuwa umefungua muadhini, utakuwa haujafungua somo kulingana na ufahamu sahihi ambao ni wa sheria. Barakallahu fikum ajma'in.